Katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Ebane, unajua binadamu tumeumbwa na upendo, na ukiona mwenzako anapata tabu au yuko katika hali ambayo si shwari, basi it's better ukamwombea, sio kumcheka, sio? So watu hao anaomba tuwaombee. Watu hao ni kina nani? Ni watu wote ambao wanamchukia Diamond Platnumz, yani wale mahaters wa Diamond Platnumz ni watu wa kuwaweka kwenye maombi yenu mkiwa mnaomba, kwa sababu wanapata tabu sana. Ni miongoni mwa watu wachache hapa duniani wanaopata tabu sana, kwa sababu kila siku wanaugua pressure, kwashakoo, marasmus, wanapungua uzito kila siku, kila siku wanaharisha, kila siku wana kila aina ya magonjwa ambayo wewe unayafahamu. Kuna mdada mmoja nishawahi kukupa story, alikutwa nayo magonjwa yote, ana hara, ana pressure, ana kwashakoo, ana marasmus, ana sijui nini, kila aina ya ugonjwa alipimwa akakutwa ako nao. Jiulize alikuwaje na magonjwa hayo yote? Ni kwa sababu ya kumchukia nguli huyo wa muziki wa Bongo Flava, I mean Diamond Platnumz. Kwa kila kitu kizuri ambacho atakuwa anakifanya, basi wewe moyo wako unakuwa kama unapasuka hivi. And this time around ameingia kwenye ofisi au studio za producer mkubwa duniani, namzungumzia Swizbeats, baada ya mawasiliano yake na Swizbeats kuwa very strong na Swizbeats kutokea kumpenda Diamond Platnumz, baada ya kwenda kule Los Angeles nchini Marekani, amemkaribisha ofisini kwake na kuingia pale kuona production room ya Swizbeats mnyama. Huyu jamaa ni mnyama kweli kweli, alishawahi kufanya kazi na wasanii wakubwa sana. Hapo ambapo unaona Diamond Platnumz kakaa ni sehemu ambayo wasanii wengi wakubwa duniani wameshawahi kuingia hapo, usifikiri ni pa mchezo mchezo. JAYZ alishawahi kuingia hapo, msanii kama BEYONCE pia alishawahi kuingia hapo, msanii kama T.I. alishawahi kuingia hapo, msanii kama Busta Rhymes alishawahi kuingia hapo, Kanye West pia alishawahi kuingia hapo, na mastaa wengine kadha wa kadha wa Marekani ambao wewe unawafahamu. Tarehe 29 ya mwezi wa pili mwaka 2020 ambao ni kesho, Diamond Platnumz ana show kule Los Angeles nchini Marekani siku ya Jumamosi itakuwa. So kabla ya show akaona isiwe kesi, acha mtembelee kakake Swizbeats ofisini kwake, na baada ya kufika hapo akapiga picha nyingi sana na kuzipost kupitia Instagram page yake, kisha kuandika "Zone zone with the king, it makes me feel like I'm in Tanzania now, I feel like Los Angeles is my second home already." Akamtag pale the real Swizbeats, akaweka emoji ya fire, akaweka emoji pia ya dunia pamoja na emoji ya fire kwa mara nyingine tena. So anamaanisha kwamba baada ya kufika Los Angeles, Swizbeats amemfanya ajihisi kama yuko nyumbani. Huu ndio tofauti ambao tulikuwa tunazungumzia hapa. Diamond Platnumz tegemee chochote kile kutoka kwake pamoja na Swizbeats, huenda wana kazi ya pamoja, au huenda kipindi huko Tanzania shamwambia jamaa mwandalie biti, atakuja kufanya kazi na vitu kama hivyo. So tutegemee chochote kile kutoka kwa Diamond Platnumz na Swizbeats. Bana, kuna baadhi ya watu wanasikia tu Swizbeats, Swizbeats, hawajui ni nani, ashawahi kufanya kazi gani, hawaelewielewi. Ndio maana nikakwambia hicho kiti ambacho unakiona Diamond kakikalia hapo kimekaliwa na mastaa wengi sana, usifikiri ni cha mchezo. Hata kama sio hicho basi cha pembeni yake. Swizbeats alishawahi kufanya kazi kama ilikuwa inaitwa Pata au Party Nia, alishawahi kufanya kazi kama Jigga My Jigga, alishawahi kufanya kazi kama Guess the Best Friend, ilikuwa ni ya JAYZ. Alishawahi kufanya kazi kama Check on It, alishawahi kufanya kazi kama Ring the Alarm, hii ilikuwa ni ya BEYONCE. Alishawahi kufanya kazi kama Good Times, hii ni ya Styles P. Bring 'Em Out pamoja na Swing Your Rag, hii alifanya na T.I., msanii mkubwa sana duniani. Alishawahi kufanya kazi kama Touch It, hii ni ya Busta Rhymes. Alishawahi kufanya kazi kama Ultra Light Beam, ilikuwa ni ya Kanye West na kazi nyingine kadha wa kadha. So ni mtu ambaye amehusika kwenye kazi nyingi sana, sio producer wa kizembe au mastaa wote niliokutajia ni mastaa wakubwa sana kule nchini Marekani na mastaa wengine ambao siwezi kuwataja wote, tusije tukakesha hapa kila saa tutakuwa tunataja tu wao, no, tutakesha. So jamaa sio wa mchezo, tegemea chochote kile kutoka kwa msanii wetu kutoka hapa East Africa pamoja na producer huyo mkubwa kutoka huko nchini Marekani. Jina langu naitwa Middlesimba. Una maoni gani kuhusiana na hili swala? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, sehemu in comment section. Mr. M himself Middlesimba ndo jina langu. Niguse Instagram, Facebook as well as Twitter pia, na jina moja tunalo ni Middlesimba. Bye bye till the next time.
Karibu katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.